Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana.
Ukurasa wa pili. Hili ni gazeti la Habari Leo. Habari nyingine anasema mkataba kuuzia Uganda gesi kusainiwa wiki hii. Habari kamili ukurasa wa 3. Habari nyingine ikisema Shein asifu uhusiano mwema na Burundi. Habari kamili ukurasa wa 23, ikiwa imeambatana na habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza na balozi wa Burundi nchini Gervas Abayeho Ikulu Zanzibar hapo jana. Habari nyingine inasema serikali ya mwaga tena ajira 2000 kwa walimu. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Hili ni gazeti la Habari Leo. Tuende gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema msimamo wa RC Mtaka wa wakuu na CCM Chadema ni ule wa kupinga madisi kuweka watumishi ndani saa 48. Polepole asisitiza viongozi kuzingatia sheria kanuni. Sugu asema hao ndio viongozi wanaomsaidia rais. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema serikali yapiga marufuku uuzaji vipimo vya ukimwi madukani. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. CCM yapita bila kupingwa Korogwe vijijini. Chadema yalia rafu. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Katika kidokezo kuna habari inasema maandamano yaibuka Uganda kutaka Bobi Wine aachiwe huru. Habari kamili utapata ukurasa wa 29. Hili ni gazeti la Mwananchi. Nipashe habari kubwa inasema Chadema walia kuhujumiwa tena, mgombea wao akatwa, CCM ikipita bila kupingwa Korogwe. Habari kamili ukurasa wa pili. Bei ya saruji ya shuka. Habari kamili ukurasa wa 3. Serikali ya mwaga ajira. Habari kamili ukurasa wa pili. Na kuna habari picha hapo ikionyesha mauzo ya mbuzi katika machinjio ya Vingunguti, mnada wa Vingunguti, ambapo mbuzi amepanda kutoka 70,000 mpaka 170,000. Si mchezo. Twende gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima ambapo habari kubwa inasema hii ni zaidi ya bao la mkono kivipi? Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Mjane wa Kimajuto atimuliwa. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Mbowe amlilia dada yake JPM. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Serikali ya ajiri walimu wapya 2160. Habari kamili ukurasa wa 2. Na katika kidokezo kuna habari juu hapa inasema marufuku uuzwaji wa vifaa vya VVU mtaani. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. The Citizen ambayo unaandika kwa lugha ya Kiingereza, habari kubwa inasema sheria mpya ya statistiki yaja. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Habari nyingine ni kuhusu Dangote na TPDC wasaini juu ya swala zima la kusambaziwa gesi. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la The Citizen. Tukienda kwenye gazeti la Daily News, habari kubwa matumaini ya kushuka kwa simenti yaja. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Habari nyingine ni kuhusu Afrika Mashariki waja na mpango wa kupunguza sumu kwenye ardhi ambayo inasababisha pia kwenye mazao. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema mpango wa kuweka makumbusho kwa ajili ya waanzilishi au mababa wa mataifa haya ya Afrika Mashariki huko njiani. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Daily News. Na tumalizie na michezo na burudani katika gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa inasema Yanga haitapoa, asema Makambo. Habari kamili utapata nyuma ya gazeti la Habari Leo. Serengeti Rwanda hapatoshi leo. Hili ni gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Mbozi Katala.
Asante sana Vumilia, nina mgeni hapa.